By the police. Their only crime was that they were participating in a demonstration which was illegal because the police had been notified. A young man in Kisumu was knocked by police, as a police officer. That young man who was knocked in Kisumu, just for the understanding of everybody around here, is my nephew. Actually, not my nephew, my grandson. His mother is my niece. I'm the one who actually recruited him to take him to the police. Then they go and arrest innocent people and charge them with murder. The other Kenyans, journalists, just basically accompanying us when we were demonstrating, have been shot, some of them very seriously wounded by the police. That nothing has happened. So we have said as Azimio that we are going to take this matter to the highest court in the world. Already our lawyers are working on this, and we are going to take the particulars of all those of police officers who have been involved in deliberate shooting and killing or maiming innocent Kenyans to a court which is outside our jurisdiction as a people, to ensure that justice is achieved. But they can come with live bullets. They can come with bombs. We will go and confront them in the name of the Lord and the God of Kenya. And we are sure, like the biblical David will confront Goliath, and we know what will happen to Goliath. So we therefore want to thank all of you for coming. Tunatoa shukrani sana kwenu kwa kutualika sisi kama wanaazimio kuja kusikia. Tumesikia yale mnayosema yote na tutayabeba, lakini vile vile tunasema Wakenya hawezi kutishwa. Wakenya watasimama imara, Wakenya wataendelea. Sasa tumekubali mazungumzo ziendelee, lakini mimi nakubaliana na pendekezo ambayo imetoka hapa siku ya leo, ati mazungumzo yaendelee, mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba. Dawa ya moto ni dawa ya moto ni. Kwa hivyo sisi tutaendelea, tutaendelea, sitaendelea. Tunangoja Ramadhani ishe. Ramadhani kisha namna hii tutatangaza, tutatangaza na mtaitika, mtaitika, mtaitika. Tulikuwa naimba namna hii: nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, kupambana kwa Afrika, oh, kupambana, kupambana, kupambana kwa ukombozi, oh, kupambana, kupambana, kupambana kwa ukombozi. Azimio, Azimio! Asanteni sana.
Niombe sote tusimame kwa wimbo wa taifa utakaoashiria mwisho wa hafla yetu ya siku ya leo. Kofia zisizo rasmi niombe zisalie kuvuliwa. Wimbo wa taifa.